Nawashukuruni sana kwa misaada mmenipa, kwa msaada wenu ambao mmenisaidia, nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana, awape kikubwa zaidi ya hiki, mnisaidie tena zaidi ya hapa.
Hawana mishahara, lakini wapo kati yao ambao hawana bumu, na si wote wanatokea katika familia zenye uwezo wa kiuchumi. Ni wanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma katika taasisi ya lugha na tamaduni za Kichina. Wamefika katika kata hii ya Kizota katika mtaa huu wa Sokoine kwa lengo la kutembelea na kuona kaya mbalimbali zinazoishi katika mazingira magumu, na wametoa misaada pamoja na michango mbalimbali, ambapo wako ambao hawana makazi mazuri ambao wamepatiwa magodoro, wako waliopatiwa vifaa vya shule, lakini pia mbali na hivyo wamepatiwa na chakula pia.
Kupitia wanafunzi wenzangu ambao tunasoma wote lugha ya Kichina, tumekuja kutembelea miongoni mwa mitaa katika jiji la Dodoma, ambapo tumefikia mtaa wa Sokoine na kukutana na serikali ya mtaa, ambapo tumekutana na mwenyekiti kwa lengo kuu kurudisha kwa jamii kwa kile kidogo ambacho tupo nacho. Tumegundua si watoto peke yao ambao wanahitaji au wana mahitaji, lakini kuna watu tofauti na watoto wana mahitaji mbalimbali, na tumetembelea nyumba tofauti tofauti, tumewaona halikadhalika hali zao, na tumekuja kukabidhi kupitia kwa mwenyekiti kila mtu kutokana na hitaji lake. Maana tulifanya kidogo uchunguzi na kugundua mtu fulani ana uhitaji wa hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tulikuja kwa namna hiyo, na nipende kutoa shukrani zangu kwa wanafunzi wenzangu wote wa CI ambao walishiriki katika jambo hili ambalo tumelikamilisha leo, lakini pia nitoe shukrani katika uongozi wangu wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Ujio huu wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha UDOM, kwanza nawashukuru sana sana sana, na wananchi wa mtaa wa Sokoine wamefarijika mno kwa hichi kitendo walichokifanya cha kuwaletea msaada huu, na wanasema wanawaombea kwa Mwenyezi Mungu wapate kingine na walete msaada kama walivyoleta sasa. Na natoa wito kwa wanafunzi wengine na jamii nyingine yenye angalau kanafuu ka maisha, wawaangalie sana wahitaji wa hali duni za maisha. Tunao wengi mtaani, lakini kwa sababu jamii tuko pamoja kama walivyofanya vijana hawa wa Chuo Kikuu cha UDOM.
Kwa kweli mimi nashukuru kwa kutufariji sisi maskini tusiojiweza, ili watoto wetu waendelee kusoma wapate elimu.
Kiukweli nimefurahi sana na nimejifunza mambo mengi sana. Napenda kutoa wito kwa wanafunzi wenzangu na jamii kwa ujumla, wapatapo nafasi ya kutembelea watu wenye mahitaji wajitoe kwa ujumla. Asanteni, karibuni UDOM.
Huu ni mwanzo tu ambao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma wamejaribu kuanza safari hii ya kusaidia jamii hii. Lakini si jamii hii tu, ziko jamii nyingi sana zinahitaji sana msaada wako. Unaweza ukaguswa kwa namna moja ama nyingine kwa kufanya kama ambavyo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma wamefanya siku hii ya leo. Hatutoi kwa sababu tunavyo, ila tunavyo kwa sababu tunatoa. Langu jina ni Robert Mauya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.